Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Ya laitana kunna ma'ak sayyidi fanafuza fawzan azima. Ayuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Sayyid المرحوم جعفر الحلي رحمة الله تعالى عليه في هذا اليوم المشؤوم: لبس الإسلام أبراد السواد يوم أردى المرتضى سيف المراد، ليلة ما أصبحت إلا وقد غلب الغي على أمر الرشاد، والصلاح انخفضت أعلامه وغدت ترفع أعلام الفساد. ما رعى الغادر شهر الله في حجة الله على كل العباد. يا ليال أنزل الله بها صور الذكر على أكرم هادي. Uislamu kwa tukio lililotokea leo, dini ya Uislamu imevaa nguo nyeusi, siku ambayo Ibn Muljam al-Muradi alayhi la'inullah alinyanyua upanga wake na kuuweka juu ya kichwa cha Amirul Mu'minin. Usiku wa leo ni usiku ambao baada ya kufikia asubuhi, ukafiri, unafiki, upotevu ndio uliokuwa unaongoza. Wema na uchamungu wote umesambaratika. Bendera za fasad, bendera za uharibifu. Asubuhi ya leo hii, baada ya tukio la Amirul Mu'minin kupigwa upanga na baadaye kufariki, basi bendera za ufisadi ndizo zilizokuwa zikipeperuka katika anga. Inasikitisha, siku ambazo katika masiku haya ndiyo masiku ambayo imeshushwa Quran, na masiku hayo ndiyo masiku aliyopigwa na kufariki Amirul Mu'minin. Bakatuhu al-insu wal-jinnu ma'a wa tuyuru al-jawi ma'a wahshi al-bawadi wa bakahu al-mala'u al-a'la dama wa ghada Jibrilu bil-wayli yunadi huddimat wallah arkanul huda haythu la min mundhirin fina wala hadi. E wallah, kwa tukio Lililotokea, watu wakamlilia Amirul Mu'minin, majini wakamlilia Amirul Mu'minin Ali, bali hata ndege waliokuwa porini pia walinyanyua sauti kumlilia Ali. Wanyama waliokuwa porini wote walilia, bali malaika walimlilia vile vile Amirul Mu'minin Ali. La kutisha zaidi ni Jibril, baada ya tukio la Amirul Mu'minin Ali kupigwa upanga, aliposhuka akatamka wazi wazi, tahaddamat wallah arkanul huda, nguzo za dini, nguzo za Uislamu leo zimevunjika, haithu la mundhirin fina wala hadi. Tumepambaukiwa ni asubuhi, hatuna mtu wa kutuonya wala hatuna mtu wa kutuongoza, tumebakia tuko sisi peke yetu. Sayyid Jaafar al-Hilli rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno hayo mazuri anayoyazungumza fi haqi amiri al-mu'minin, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Aya hii ambayo tumeisoma mbele yenu ni aya inayokwenda sambamba na tukio la leo, tukio la kifo cha shahada cha Amirul Mu'minin Ali, ndugu yake Mtume, mtu bora kuliko mtu mwingine yoyote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika waumini wako wanaume waliotimiza kile alichokiahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wanaume hao wako ambao tayari walikushapata shahada wakatangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika wao yuko anayesubiri na wala hawajabadilisha lolote. Aya hii inazungumza shahada ya Amirul Mu'minin, ya kwamba ni katika watu wanaosubiri shahada, wanaosubiri siku itokee waondoke duniani kwa upanga na wala sio wakiwa kitandani. Katika khutba ya Sayyiduna Muhammad katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya Mtume kuelezea mambo mengi, Mtume hakuimaliza khutba mpaka Ali akamuuliza mwisho wa khutba ya kwamba afdalul a'mali, ibada kubwa zaidi, ibada bora zaidi ni ipi katika mwezi huu? Mtume akamjibu ya kwamba ibada kubwa na iliyo bora ni alwara'u an maharimillah, ni kujitahidi kuyaepuka yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Baada ya kuyasema haya, Mtume akaanza kulia. Ali akashangaa, akamuuliza Mtume, ma yubkik ya Rasulullah, ni kitu gani kinachokuliza? Mtume akasema, ya Ali, abki lima yustahallu minka fi hadha shahr, kinachoniliza ni yale yatakayokukumba katika mwezi huu. Kaanni bika wa anta tusalli li rabbik, kana kwamba ninakuona kwa macho mawili umesimama unaswali. Mtu muovu, ashqal awwalina wal akhirin, mtu muovu zaidi wa mwanzo na wa mwisho, amenyanyuka na upanga wake amekuja kukupiga nao, na wewe uko ndani ya swala. Mtume anamwambia Ali, hicho ndicho kinachoniliza. Bi abi wa ummi. Ali alichokumuuliza Mtume, alimwambia Mtume, ya Rasulullah, fi salamatin min dini wa dhalika fi salamatin min dini, dini yangu itakuwa salama salmini. Ali hakuulizia kwamba je, nitakufa au nitapona nitakupigwa upanga huo. Ali anaulizia dini yangu itakuwa salama salmini, nitakuwa bado nimekamatana na kalimatu tauhid. Mtume akamwambia fi salamatin min dinik, utakuwa katika salama ya dini yako. Amirul Mu'minin Ali, kwa kweli ukimsoma katika historia yake utampata ni mtu ambaye tumpigie mfano mtu aliyekamilika, aliyeishi na jamii ambayo haijitambui. Nadhani utakuwa ni mfano mzuri, mtu aliyekamilika, rajulun kamil, lakini aliyeishi na watu ambao hawajitambui. Na huu ni muanati mkubwa aliyopambana nao Ali katika maisha yake. Ukijaribu kumsoma Ali katika maisha yake, uadilifu aliyokuwa nao, takwa aliyokuwa nayo, ilmu aliyokuwa nayo, mpaka maadui wakakubali ya kwamba Mungu usiniletee balaa kama Ali hayupo. Lakini hawa pamoja na hayo yote hawakumuelewa Ali. Amirul Mu'minin Ali ameishi katika mazingira magumu. Kama kuna mtu ana matatizo na amesubiri katika matatizo yake, basi hakuna kama vile Amirul Mu'minin Ali. Ni bingwa wa subra, bingwa wa uvumilivu
صل على أبي القاسم محمد.
ambaye kwa kweli ni mfano wa ajabu katika dunia tuliyokuwa nayo. Lakini ikutoshe ile subra ya ajabu aliyokuwa nayo baada ya kunyang'anywa haki yake ya kisheria na watu wanaotambua kwamba haki hii ni ya Ali, si wana shaka shaka, la, wanatambua kwamba haki hii ni ya Ali. Pamoja na hayo yote, Ali hakunyanyua upanga wake, akakaa nao, akavumilia, akahudhuria nao swala za Ijumaa na swala za jamaa. Malengo anasema kwa sababu dini ya Muhammad isimame. Ali alikuwa anaweza kunyanyua upanga, anaweza kupigana, lakini hakupigana. Na maneno yake mwenyewe mazito katika hotuba yake, akitoa dukuduku, akitoa shakshaka aliyokuwa nayo, laqad taqammasaha ibn Abi Quhafa, wamekuja jambo hili wakalibeba, Wakalichukua kwa nguvu, wakati wanajua mimi daraja yangu kwa hili jambo. Lakini asfaftu idha asafu watirtu idh taru maa hanin wahani. Amirul Mu'minin Ali muanati huwa alianza nao kuanzia mwanzo wa da'wa, kuanzia mwanzo anaingia kwenye utawala. Matatizo haya alianza kukumbana nayo, akafikia mahala mwenyewe anasema, natamani atokee yule aliyeniahidi Mtume ya kwamba atakuja kunipiga upanga, damu itoke kwenye kichwa isambaratike kwenye nywele ije mpaka kwenye ndevu zangu, natamani siku hiyo itokee. Mwenyewe Amirul Mu'minin akikaa akilitamani hilo. Kana yad'u ala nafsihi yasalu min Allah ta'jila alwafat, akimuomba Mungu kwamba afadhali aondoke duniani. Usiku wa mwezi 9, Amirul Mu'minin Ali alikuwa nyumbani kwa binti yake Ummu Kulthum. Alikuwa na tabia mwenyewe, leo anakuwa kwa binti yake huyu, kesho kwa Hassan, kesho kutwa kwa Hussein, lakini siku ya 19 alikuwa nyumbani kwa Ummu Kulthum. Amirul Mu'minin Ali akapewa futari yake ambayo ilikuwa ni qursani min khubzi sha'ir, la ilaha illallah, ni vipande viwili vya mkate wa shair, sio ngano, la, vya mkate wa shair, alafu na kibakuli kilichojazwa majani, kilichojazwa maziwa lala. Amirul Mu'minin Ali akamwambia binti yake aondoe maziwa na badala yake futari yake ya mwisho ikawa ni mkate na chumvi. Mwenyewe Ali akiitakidi ya kwamba inatosha chumvi badala ya maziwa, maziwa yaondoke. Amirul Mu'minin Ali. Amirul Mu'minin Ali alipomaliza futari yake akanyanyuka, akawa anatembea kwa miguu yake miwili, lakini akawa anatamka maneno ya ajabu na ya kukatisha tamaa. Akawa anasema, Allahumma barik lana fi liqaik, Mungu tubariki katika kukutana na wewe. Alafu akawa mara kwa mara akisema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alafu akaingia kwenye swala mpaka nusu ya usiku ikamalizika. Akakaa akawa analeta taaqibat, analeta dua, akapata usingizi kidogo, alafu akaamka ghafla akiwa amefadhaika. Qalat Ummu Kulthum, qala li auladihi. Ummu Kulthum alipomuona amefadhaika akamuuliza, fadhaa ni ya nini? Amirul Mu'minin Ali akawaambia wanawe, inni raaitu fi hadhihi al-laila ru'ya halatni wa uridu an aqussaha alaykum, usiku huu wa leo nimeona ndoto, ndoto hii imenitisha, nataka niwaelezee. Wakamuuliza, baba, ndoto hiyo ni nini? Akasema, usiku huu wa leo nilipokuwa naleta dua, raaitu saata rasulallah fi manami, nimemuona mtume usingizini. Mtume ananiambia, ya Abal Hasan, innaka qadimun ilaina an qarib. Ya Abal Hasan, wewe siku zako za kuishi duniani zimekwisha, muda si mrefu utakuja kwetu, muda si mrefu utaondoka duniani, utaiacha dunia ikiwa haina mtu anayeitwa Ali. Yajiu ilaika ashqaha fayaghdibu shaybataka min dami ra'sik wa ana wallahi mushtaqun ilaik. Ya Ali, Atakuja mtu muovu kuliko mtu mwingine yoyote, atanyanyua upanga wake, atakupiga nao kwenye kichwa chako, damu itatoka, itaenea kwenye kichwa chako, itafika mpaka kwenye ndevu zako. Na mimi ninatamani uondoke uje kwangu, siku za kuishi hapo duniani zimekwisha. Wa innaka indana fil ashri al-akhir min shahri Ramadhan, na wewe uko kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Fahalumma ilaina fama indana khairun laka wa abqa la ilaha illa Allah. Mtume anamwambia Amirul Mu'minin Ali, Ali njoo kwetu tena, kilichobakia duniani si bora kwako, kilicho bora kwako ni huku akhira. Falamma sami'u kalamahu dajju bilbukaa, wanao waliposikia maneno haya wakaanza kulia, wakaanza kuomboleza. Amirul Mu'minin Ali akawaambia nyamazeni, alafu akawaelekea akiwapa wasia, akiwakataza baadhi ya mambo, akiwapa maelekezo. Ummu Kulthum anasema baba usiku ule akaendelea kazi yake ni kuswali na kurukui na kusujudi, lakini ajabu alikuwa akitoka uwani anaangalia mbinguni, yuqallibu tarafahu fi samaa, anaangalia mbinguni, anaangalia nyota, alafu anasema wallah ma kadhibtu wala kudhibtu wa innaha al-lailatu allati wu'idtu biha, wallahi sijazungumza urongo wala sijasingiziwa urongo, usiku huu ndio usiku ambao nitaondoka duniani. Alafu anarudi kwenye mahala pake pa kuswali, anaswali, anasema Allahumma barik li fil maut, anikithirisha kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akawa anakithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akawa anamswalia Mtume kwa wingi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akawa neno hili Allahumma barik lana fil maut ni neno analolikariri mno na kulisema kwa mara nyingi. Allahumma barik lana fil maut, Allahumma barik lana fi liqaik. Umm Kulthum alipomuona baba yake amekithirisha kusema hili neno akaogopa, akamwambia baba yake, akawa analia, wa ghautha ya abata araka tan'a nafsaka mundhu al-laila, baba nakuona kutoka mwanzo wa usiku unajitangazia kifo na kwamba siku zako za kufa zimefika. Ali akamwambia mwanawe, ya bunayya ma huwa binaa, hii si habari ya kujitangazia kifo, lakini ni alama za kifo, ni dalili za kuondoka duniani, ninaziona dalili moja baada ya dalili nyingine. Umm Kulthum hajakinaika, akaenda kwa kaka yake Alimamu Al-Hasan akamwambia, baba alikuwa na ishara leo zinatisha, lakini ametoka kuelekea msikitini, naomba wende, usimwache peke yake. Alimamu Al-Hasan akatoka. Alipofika msikitini, Amirul Mu'minin akamrudisha, akamwambia rudi, wala hakuna matatizo wowote. Lakini ndugu zangu, Abdurrahman bin Muljam al-Muradi alikuwa yuko tayari kupitisha lile alilokuwa amelipanga na kulidabir. Imam akaenda mpaka msikitini. Alipofika swalla fil masjid, akaswali, alafu akapanda katika sehemu ya kuadhinia, akaweka vidole vyake viwili kwenye masikio yake, akajikohoza kohoza, alafu akaanza kuadhini. Historia inasema sauti ya Ali alikuwa akiadhini Kufa inaingia katika kila nyumba. Alafu akashuka sehemu ya kuadhini, akawa kazi yake ni kusema subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Anakithirisha kumswalia Mtume. Alipomaliza akawa anawaamsha watu waliolala, akiwaambia as-sala as-sala, yarhamukumullah, qum ila salati al-maktuba.
Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Akawa anayasema maneno haya kuwaamsha watu waliolala. Imamu akawa anawaamsha watu mpaka akafika kwa Ibn Muljam. Ibn Muljam akawa amelala kifudifudi, upanga wake aliyoutia sumu kali ameuficha mbele. Imamu akamwambia, qum min naumika hadha fa innaha naumatun yamqutuha Allah, usilale hivi ulivyolala. Kulala kwako huku Mungu anakuchukia, huku ni kulala kwa shetani, ni kulala kwa watu wa motoni. Akawa anamwelekeza namna ya kulala Amirul Mu'minin. Mwisho akamwambia Ibn Muljam, laqad hamamta bishay'in takadu samawat an yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard. Hapo ulipo wewe umeazimia jambo ambalo utakapolifanya mbingu zinakaribia kuvunjika vunjika na ardhi na majabali kusambaratika. Walau shi'tu la amba'atuka bima tahta thiyabik, na lau nikitaka naweza kukupa habari yale uliyoyaficha, kile ulichokificha kwenye kanzu yako. Imamu akamwacha akaelekea mihrab, akasimama akiwa anaswali bi abi wa ummi, wa kana yutilu rukua wasujud. Imamu alikuwa na tabia rukui yake inakuwa ni rukui ndefu, na ndiyo maana ukampata katika rukui zake ni rukui aliyokuja kutoa sadaka, pete ambayo maskini alikwenda kuitoa. Alikuwa na tabia ya kurefusha rukui na kurefusha sijida. Alipokuwa imamu, faqama almujrim ashaqi liinjazi akbar jarima fi tarikh alkaun. Ibn Muljam al-Muradi alipokuwa imamu yuko katika swala, akasimama akafanya tukio baya na la kutisha na kubwa ambalo lilitikisa dunia likawatikisa na malaika, tukio ambalo lilimliza mtume kabla bado halijatokea. Aqbala musri'an yamshi hatta waqafa biizai al-ustuwana allati kana al-imamu yusalli alayha. La ilaha illallah. Ibn Muljam, Mungu amlani, alipomuona imamu ametangulia mbele kwenye mihrabu kuswalisha, akakimbia akajificha kwenye nguzo ambayo mara nyingi Amirul Mu'minin Ali huwa anasimama katika nguzo ile. Ibn Muljam akajificha pale, faamhalahu hatta salla rak'ata al-ula, akamwacha imamu mpaka imamu akaswali rakaa ya kwanza. Wasajada as-sajdata al-ula, akasujudi sijida ya kwanza. Wa rafa'a ra'sa, imamu akanyanyua kichwa chake, Allahu akbar. Fataqaddama al-la'in, imamu aliponyanyua kichwa kutoka kwenye sijida, Ibn Muljam al-Muradi alayhi la'inullah akhadha as-sayfa wa hazza thumma darabahu ala ra'sihi sharif, akauchukua upanga akamrukia Amirul Mu'minin Ali na kuupiga kwenye kichwa chake kitukufu. Fawaqa'at ad-darba ala ra'sihi sharif, upanga ukaingia kisawa sawa kwenye kichwa cha Amirul Mu'minin Ali. Kwa sababu ya uzito wa upanga, Amirul Mu'minin Ali alishindwa kuvumilia. Fawaqa'a al-imamu ala wajhi, Imamu akaanguka kifudifudi kwa sababu ya ukali wa upanga. Akawa anasema bismillahi wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya dini ya Mungu.
Alipoanguka.
Imamu akasema aliyenipiga upanga ni Ibn Muljam, mkamateni msimuache. Imamu akawa yuko chini, akawa hajiwezi, akatamka akasema, fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu na hapa kwa Bwana wa Al-Kaaba. Hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu, hili ndilo ambalo Mungu na mtume aliniahidi ya kwamba iko siku atakuja mtu muovu na kunipiga upanga na damu itatapakaa kwenye kichwa changu na kwenye ndevu zangu. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Mambo yakaanza kubadilika, hali ya hewa ikawa si ya kawaida. Istafat abwabul jami' dajjat almalaika fi samaa, malaika wakawa wanapiga kelele mbinguni, upepo mkali ukavuka ukavuma. Nada Jibrilu baina samai bisautin yasma'uhu kulla mustayqidh, Jibril yakatamka kwa sauti ambayo yoyote aliyekuwa macho aliisikia. Tahaddamat wallahi arkanul huda, tahaddamat wallahi arkanul huda, wallahi nguzo za muongo, nguzo za dini leo zimevunjika. Wantamasat wallahi nujumu sama, na nyota za mbinguni zimefutika. Wa a'lamu tuqa wanfasamat wallahi alurwatu alwuthqa, wallahi dini leo imesambaratika. Qutila ibnu ammi Muhammadin almustafa, leo ameuliwa mtoto wa ami yake Mtume, ameuliwa mtoto wa ami yake Mtume. Qutila alwasiyu almujtaba, la ilaha illa Allah, leo ameuliwa wasiya Ali. Qutila Aliyu almurtada, qutila wallahi sayyidul awsiya. Ni nani aliyemuua? Katalahu alashqiya, aliyemuua ni mtu muovu kuliko mtu mwingine yoyote. Ummu Kulthum aliposikia maneno ya Jibraili alilia, akawa anaomboleza, anasema wa abata wa aliya, ewe baba, ewe Ali, wa Muhammada, ewe Muhammad, wa sayyida, ewe bwana wangu, wa Muhammada, Muhammad, njoo muone Ali leo, aliyekuwa shujaa akikamata bendera kila mahala ukimwelekeza katika vita, leo njoo umuone Ibn Muljam amempiga upanga, yuko kwenye ardhi na hawezi kuikamilisha swala yake. Habari zilipoenea zikamfikia al-Imamu al-Hasan, wakakimbia wote wakafika msikitini. Walipofika al-Imamu al-Hasan akatangulia mbele, yeye ndiyo akakamilisha swala. Amirul Mu'minin Ali akawa anaswali huku amekaa na damu zinamtirizika na zinashuka, akamalizia swala yake akiwa amekaa. Ilipokuwa ametolewa msikitini na usiku huu wa leo, wakakusanywa madaktari kumwangalia Ali ya Amirul Mu'minin Ali. Daktari alipomwangalia Ali, upanga ulivyoingia kwenye kichwa chake, akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, i'had ahadak. Ali, kama una wasia wako, kama una ahadi yoyote iahidi, kama una wasia wowote andika wasia wako. Jeraha hili ambalo limekupata huwezi ukapona. Usiku huu wa leo Amirul Mu'minin Ali akaiaga dunia mbele za watoto wake, wakashindwa kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watoto wa Ali wakabakia mayatima. Ali aliyehimiza siku zote watu wabakie watu kuwaangalia mayatima. Baada ya kuuawa Amirul Mu'minin Ali, Al-Imam Al-Hasan baada ya kuzikwa alitoka mbele za watu akiwa amevaa nguo nyeusi, akapanda mimbar, akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu akasema, laqad qubida fi hadhihi al-layla rajulun lam yasbiqhu al-awwaluna bi'amal. Usiku huu wa leo mtu aliyeuawa hakuna mtu amewahi kumtangulia kwa amali na kwa ibada katika watu waliopita. Walam yudrikuhu al-akharuna bi'amal, wala watu wajao Hakuna anayeweza kufanya amali akafikia amali ya Amirul Mu'minin. Al-Imamu Al-Hasan akawa anasema laqad kana yujahidu ma'a rasulillah, Ali alikuwa akipigana jihadi na Mtume, yeye mwenyewe anamkinga Mtume na Mtume akimwelekeza kwa raya yake, kwa bendera yake. Fayakfihi Jibrailu an yamine, Jibrili anakuwa kuumeni kwa Ali na Mikaili kushotoni kwa Ali, na harudi mpaka ashinde. Walaqad tuwfiya fi hadhihi al-laila, usiku huu aliyokufa Ali ambao ameshuka ndani yake ndio usiku ambayo imeshuka Quran. Wa urija fihi bi Isa ibn Maryam, ndio usiku ambao Isa ibn Maryam alipazwa kwenda mbinguni, na ndio usiku aliyokufa Yusha bin Nun wasi wa Musa, na hakuacha chochote. Aliacha dinari 7 ambazo zilizidi katika matumizi yake ili amnunue mtumishi wa kumsaidia. Al-Imam al-Hasan alipoeleza haya, thumma khanaqatuhu al-ibra fabaka wa baka an-nas, akalia na watu wakalia. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi katika siku hii ya shahada ya Amirul Mu'minin, siku ambayo walimwengu wamemkosa mtu ambaye ni babu madinati ilmi rasul. Mwenyezi Mungu, tuna matatizo makubwa yanayotukabili, lakini kubwa ya Rabbi linalotukabili ni hali ya afya ya kijana wetu na mwenzetu na ndugu yetu Ibrahim Gogo. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka ya shahada ya Amirul Mu'minin Ali, iwe ni shifa ya maradhi yanayomsumbua katika miaka yote.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya Rabbi ya kilio cha Ummu Kulthum katika siku hii ya leo, kwa baraka ya kilio cha Al-Imam Al-Hasan, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi anyanyuke salama salmini na nguvu zake katika operation hii anayofanyiwa.
ya Allah,
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za kilio cha Hussein, Hussein ambaye leo amemlilia baba yake Amirul Mu'minin na akamzika, lakini Hussein aliyebakia peke yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi Ibrahim Gogo asimame kama alivyokuwa zamani.
ya Allah,
Ibrahim Gogo apate afya kama afya yake ilivyokuwa.
ya Allah,
Matatizo ya tumbo kwa baraka ya kikao hiki na kwa baraka ya siri zilizopo mahala hapa, Mungu hujui, ambapo sisi hatujui yaliyopo hapa, wewe Mungu unayotambua. Mwenyezi Mungu asimame, apate afya, apate nguvu na afanye shughuli zake kama kawaida.
ya Allah,
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Ibrahim Gogo ni mtendaji, Ibrahim Gogo ni mfanyaji. Amirul Mu'minin Ali, siku hii ya leo na wakati kama huu, shafaa yako na dua zako zimuenee, asimame apate nguvu na siha irudi kama alivyokuwa.
ya Allah,
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kituo hiki cha Sungwi ni kituo kipya. Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka ya ihya hii, kituo hiki Mwenyezi Mungu ukipe nguvu, kituo hiki Mungu ukipe taufiki.
ya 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 Allah,
Mwenyezi Mungu anayetaka kituo hiki kwa shari na kwa hasad na kwa ubaya, ubaya huo na shari hiyo imrudie yeye mwenyewe.
ya Allah, ya Allah,
Mwenyezi Mungu anayetaka shari kwa watu walioko hapa ndani, kwa watu wa Sungwi na wanafunzi wa Sungwi na walimu wa Sungwi na wasimamizi wa Sungwi, Mwenyezi Mungu mfedheheshe, aonekane barabarani, watu wote wamtambue ya kwamba ni hasid na ni mtu mwenye matatizo.
ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Mwenyezi Mungu tunakuomba kituo hicho ukipe nguvu, kituo hicho ukipe baraka, kituo hichi kiwe ni nuru na mwanga kwa mkoa wa Pwani, bali na kwa mkoa wa Dar es Salaam na kwa Tanzania nzima.
ya Allah,
Allahumma man aradana bisu'in faaridhu wa man kadana fakidhu ij'alna ya rabbi min ahsani abidika nasiban indak.
ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Ndugu zetu wote waliotuomba dua, waliotaka tuwataje na kuombea, Mwenyezi Mungu wakubalie yote walioyakusudia, na Sisi tuliokuwepo hapa, ya Rabbi, kila aliyekuwa na maradhi ambayo amejitahidi kuyatibu lakini hayajatibika, Ilahi, kwa baraka ya kikao hiki, kwa baraka ya sauti zinazomlilia Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mahala hapa, Mwenyezi Mungu aondolee maradhi waliokuwa nayo.
Allah.
Ilahi, hali yetu mbaya ya kiuchumi tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, vile vile hali hii uiondoe na utupe hali nzuri ya uchumi tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ndugu yetu Skandar ni mdhamini wetu katika jambo la mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini ya Rabbi amekumbwa ni fitna na balaa na matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya dua hizi zitakazosomwa hapa na kwa baraka ya visomo hivi na kwa baraka ya majlisi ya Amirul Mu'minin Ali, Mwenyezi Mungu mletee faraja katika mambo yake. Mwenyezi Mungu, waliomdhulumu Mungu usiwanyamazie, uwatandike kiboko na waangalie wao wenyewe kwa macho yao mawili. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.